Naam, karibu tena katika Jamii Leo ya siku nyingine tena ambapo tunakuletea habari, hoja na maoni ya wachangiaji ama watumiaji mbalimbali wa JamiiForums. Mimi ni Ramadhan Ngoda.
Jina langu ni Khadija Mzee, tayari kabisa kuanza habari ya kwanza kwa siku ya leo, ambapo tunaanza hapa jijini Dar es Salaam. Tunaambiwa treni ya kutoka Posta kwenda Pugu yaua mtu mmoja.
Naam, treni inayotoka stesheni ya Posta kwenda Pugu mida ya saa 12 jioni imesababisha mtu mmoja kufariki baada ya kudandia treni na kudondoka chini wakati ikiwa katika mwendo. Na kijana huyo tunataarifiwa kwamba ambaye jina lake halikuweza kufahamika mara moja alidandia treni hiyo wakati ikiwa Kamata Kariakoo kwenda stesheni akiwa na lengo la kugeuza nayo kwenda Pugu.
Na basi kwa habari hiyo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 4,000 huku mtazamo wa jumla ukionyesha tukio hili limegusa hisia za wengi, hasa wakazi wa Dar es Salaam, ambapo 50% wamelaumu serikali kwa kushindwa kuboresha miundombinu na kusimamia usalama wa abiria wa treni. Lakini 50% wamemlaumu kijana huyo kwa kujisababishia kifo na kuwaasa abiria watumia usafiri huo kuwa na nidhamu ya hali ya juu.
Naam, twende sasa tukaangalie jinsi gani ambavyo umesema wewe mdau wetu, tukaangalia baadhi ya maoni tukianza na huyu anaitwa Reginald Stanislaus anasema serikali kupitia shirika la reli iongeze mabehewa hadi kufikia 20 kwani mahitaji ya huduma kwa watu wa Gongo la Mboto ni zaidi ya 10 yaliyotolewa. Tunatoa pole kwa mtu huyo aliyekufa kwa kudandia. Labda damu yake itakuwa sauti kubwa ya kufikia mamlaka ili kufanyia kazi. Mungu ibariki Tanzania na watu wake.
Wakati Reginald yeye anasema hivyo, Lukindo yeye anasema kwamba alidhani treni linadandiwa kama daladala ambapo dereva anakupunguzia mwendo kupanda. Haya ni mauti yaliyotokana na ujinga, maana marehemu angelikuwa na uelewa wa kitendo anachokifanya, haya yasingetokea.
Naam, yeye ndivyo anasema hivyo. Sasa wewe mtazamaji ama mdau wetu una maoni gani kuhusu usafiri huu wa treni na ajali zitokanazo nao? Shiriki mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wako wa jamiiforums.com katika jukwaa la habari na hoja mchanganyiko.
Basi tusonge mbele kwenda kuangalia habari ya pili, ambapo ni kuhusiana na mtu mmoja akimbizwa hospitali baada ya kukaa airport kwa siku 10.
Naam, tunaambiwa kwamba mtu huyo ambaye ni mwanaume raia wa Uholanzi amejikuta akilazwa hospitalini baada ya hali yake ya kiafya kuzorota kwa kukosa maji ya kutosha na chakula. Na hii ni baada ya kukaa katika uwanja wa ndege kwa siku 10 nchini China alipoenda kwa lengo la kukutana na mrembo aliyekuwa akiwasiliana naye mtandaoni, ambaye pia licha ya kukaa kote hakutokea.
Unategemea mpenzi wa kwenye Facebook na Instagram.
Hatari.
Haya ndio matokeo yake. Twende tukaangalia takwimu ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 200 huku mtazamo wa jumla 60% ya wachangiaji wamemlaumu mwanaume huyo na kusema amewashangaza kwani kitendo chake ni cha kijinga. 40% ya wachangiaji wamemwonea huruma mwanaume huyo na kusema kuwa ana mapenzi ya kweli. Alwatan, unaweza kuwa na mapenzi ya kweli kiasi hiki?
Pengine. Baadhi ya maoni ya wachangiaji wetu, tukianza na huyu Zuri, anasema kwamba huyu mwanaume hajui thamani yake na atakuwa ana matatizo makubwa ya kisaikolojia. Huwezi kwenda nchini kwa watu au nchini kwa mtu bila kuwa na mawasiliano naye kuhusu safari yako. Halafu utasubiri vipi siku 10 uwanja wa ndege? Hata pesa ya kwenda hotelini alikuwa hana.
Alikuwa anahisi atatokea tu labda leo baadaye saa zijazo.
Subira hiyo.
Haya, huyu Saluta anasema siwezi kumcheka sana huyo jamaa, kwani na mimi kuna mwanamke mmoja wa huko visiwa vya Nauru alitaka tukutane. Basi na mimi ningekuwa na pesa za mchezo ningeenda, ila nilimwambia anitumie nauli, akawa ananizingua tu.
Shuhuda anatoa. Je, wewe mtazamaji wetu una maoni gani kuhusu tukio hili la kushangaza? Weka maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments.
Na tuelekee basi katika hoja ya mdau wetu kwa siku ya leo, ambapo imetolewa naye Msandawe Halisi akisema kuwa nilibambikiwa mtoto miaka 20 iliyopita.
Naam, haya, huyo ni Msandawe Halisi na hoja yake hiyo. Anasema kwamba ni mtoto ambaye alizaliwa kwenye ndoa. Nilihisi mapema toka siku ambayo amezaliwa, ila sikufanya chochote. Mtoto alizaliwa wa kike na ndio uzao wetu wa kwanza. Ukweli mtoto hakufanana na mimi kabisa wala mama yake. Nimegundua baba wa mtoto wangu mwaka huu. Kwa kweli wamefanana sana. Anasema nimesomesha mtoto sasa yupo chuo kikuu mwaka wa kwanza.
Na anajiuliza sasa, je, nimwambie mke wangu na mtoto kuwa nimejua ukweli huu?
Yeye kisema kweli yuko njia panda sana, lakini anahitaji Ushauri wako. Tuangalie katika takwimu kwanza. Maoni zaidi ya 300 yaliweza kukusanywa huku mtazamo wa jumla ukionyesha wachangiaji wengi wamemsifu mtoa hoja kwa kuweza kulea mtoto asiye wake kwa miaka 20. Asilimia 90 kwa upande wa asilimia wamemshauri asiwaambie familia yake kuwa anajua jambo hilo, kwani yeye ndiye baba wa mtoto huyo hata kama si wa kibiolojia. Asilimia 10 kwa upande mwingine wanamshauri aseme tu ukweli ili nafsi zao yeye na mkewe ziwe huru.
Naam, tuangalie katika njia panda hiyo, wewe mdau wetu umetuandikia nini katika mitandao yetu mbalimbali. Nikianza na huyu Sky Eclat, yeye anasema huyo ni mwanao, una mchango mkubwa sana kwenye maisha yake. Kumbukumbu zake za utoto zote akikuwa anakufahamu wewe. Wewe ndiye ulimhudumia wakati anaumwa, ulihakikisha ana uniforms na vifaa vingine vya shule. Ulihakikisha nyumbani kuna chakula na ana mahala pa kulala. Ulimkanya alipokosea. Kuwa baba si kushare vinasaba tu.
Yeye ndivyo anavyomshauri hivyo. Tuangalie huyu wa mwisho anaitwa Kituko. Yeye anasema kwamba inapaswa uliweke wazi hilo ili mkeo awe na amani kamili. Yupo kwenye wasiwasi mkuu, dhamira lazima imhukumu. Mwambie na mliongee ili awe huru.
Kituko yeye ameona hivyo, lakini je, unadhani mtoa hoja anapaswa kuweka wazi suala hilo kwa familia yake? Shiriki mjadala huu kwenye mtandao wa JamiiForums.com katika jukwaa la mahusiano, mapenzi na urafiki.
Na hapo ndipo tunapofikia tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Mimi ni Ramadhan Ngoda.
Jina langu ni Khadija Mzee, lakini kama ilivyoada usisite kutembelea katika mitandao yetu mbalimbali, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube, kote @JamiiForums. Uwe na siku njema.